And they were LGBTQ over 2000 pale hivi. Na the boats walikuwa nakam kupitia ile meli yao kubwa ile na nini na nini, and the government turned away. They waliturn the boat away because ilikuwa full of LGBTQ, na wakaambiwa kenye mnaleta huko hivi haiendani na maadili yetu, haiendani, and they were turned away. Yeah. You see, talking of the next generation, that is a 2000 yenye wako pale hivi wenye the next generation imekuwa shattered because hakuna next generation. You see? Ama hakuna.
Haiko sawa.
So I don't know your take. Was the government okay turning away?
Wako tu sawa kwa sababu at the end of the day lazima ufollow the values zao, kwa sababu the Rome do at the end of the day.
Yes, ukienda Rome, you have to do what the Romans do.
So unakutanga maybe the mission walikuwa wanajua ni gani, kwa sababu 2000 mnaenda LGBTQ nyote, mnaenda another country, what should you do?
Si wameenda road trip, oh sorry, water trip.
Mnaenda kufanya nini?
Inakwanga water trip pale hivi na nini, kwenda pale kujibamba nini.
What a trip, kufanya nini? Si basi kila mtu aende kivyake kivyake. It doesn't make sense at the end of the day.
Sasa si wameenda kujibamba. Sasa si ni venye unaweza shuku si
Hapana. Hawa walikuwa na kitu, hawa walikuwa na kitu na mission walikuwa wanataka kufanya.
ukweli.
At the end of the day. But mi napenda country ambazo wanaangalia kwa sababu biblically is not allowed. Na biblically kwa sababu mi napenda Uganda, mi napenda Museveni sana kwa sababu Museveni hata kama kuna mambo zake, kuna values zingine amesema patikana mnaingia kwa jela mpaka ile siku mtazaa.
Mbaya sana. Kina Trump.
Yes. Na unakutanga such things inakutanga inafanya the next generation wako na hope. Kwa sababu you know even as much as unakuta you have a nation but the nation does not fear God. Hata you as Christian you do nothing, kwa sababu the effort mtakuwa mnafanya, hata mtakuwa mmefika 80%, you are struggling to nurture your children in the ways of the Lord, but unakuta they are going to the corrupt nation ama unakuta in the corrupt community.
The corrupt manner, yes.
At the end of the day unakuta, kwa sababu unakuta kama umenurture mmoja ameondoka amepata watano, unakuta na one or another watakuwa dilute and so unakutanga ukipata nation ambayo wana value humanity na wanajua kwamba we need the next generation.
Itakuwa diluted mbaya sana.
So mi nashukuru tu Turkey ni walifanya hiyo ni kazi mzuri by the way. Ninataka na our nation Kenya waone, mi sijasema ni so our nation Kenya waone such things wanafanya, kwa sababu at the end of the day unakuta our next generation itakuwa shut down yote.
Nimesema saa ngapi?
Unaget? For example, umeona huko place tulikuwa tunaongelea, watu wengi wanakuwa introduced to things they shouldn't be introduced to.
Yes.
Unaget? And that's why my foundation inakam kuensure ya kwamba no boy child is left behind, especially
True, true.